Gharibu, tuachane na hilo, tuzungumzie kidogo masuala sasa ya soka yenyewe sasa. Na sasa hivi ni kipindi cha usajili. Moja ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwenye ardhi ya Tanzania ni kiungo. Achilia mbali wachezaji ambao wanatajwa hasa zaidi Young Africans, anataja Ecua Doumbia ambaye tumeshamuona hapa Tanzania, lakini Balla Conte ndio imekuwa balaa zaidi. Huyu kiungo ana hadhi hiyo kweli ya kugombaniwa na kuleta taarifa kubwa hapa nchini kiasi hiki?
Hizi timu zina akili ambazo zinamgombania. Timu zote zinazogombania zina akili.
Kwa hiyo unagombania hoja kuna kitu.
Yeah, ingekuwa ana hicho kitu ungeona tu timu moja tu iko pale. Lakini mpaka wanaenda wote basi ujiulize hapo kuna nini. Sawa, the like of pia Celestine kwa timu zote mbili ziliingia pale. Zikawa zinapeana vikumbo, jiulize ana nini huyu mchezaji. Balla Conte ni bora sana na yupo katika stage nzuri na hizi timu za Tanzania, lakini Esperance de Tunis pia na wenyewe wanamwangalia huyu mchezaji kama mmoja wa wachezaji ambao anataka kuwa nao kwenye season ijayo ya 25 26. Sawa. Esperance de Tunis ni five star club, klabu yenye hadhi ya nyota 5 Afrika. Wako pale na wenyewe wameingia. Hawa nao hawana akili au nao wenyewe hawaoni hiyo hadhi yake, na ndio wako naye kule Tunisia ujue. Kwa hiyo wanamuona. Mind you, Sfaxien haikuwa na msimu bora sana last season. Sawa. Walikuwa na changamoto ya kiuchumi kubwa sana. Lakini katika timu ambayo haikufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, katika timu haikufanya vizuri katika domestic league, and still wana mchezaji wao mmoja anagombaniwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu cha utofauti. As a team haikuperform, mchezaji kaperform, kuna daraja kalifikia, ndio maana ameonyesha. Kuna ile timu yote imeperform vizuri, alafu wachezaji wengi wataondoka, huyu ataenda huko, ataenda huko, the like of ASEC Mimosas. Tukirudi misimu mitatu minne nyuma, ilifanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, wakaondoka nyota wao wengi. Kwa hiyo ni mkumbo tu, kila mtu anajinyofolea tu, anaamini ASEC ilikuwa bora, kila mchezaji aliwaka.
Kila mtu ana
Aubin Kramo kaondoka, Swi Stephane Aziz kaondoka, Karim Konate kaondoka, Sudi Arasuba Sudi kaondoka, Pacome baadaye kaondoka, wengi, Mohamed Zougrana kaondoka, Yao Kouassi Attohoula kaondoka, Wunlo Coulibaly. Kwa hiyo wanaondoka, asilimia wachezaji wengi wanaondoka kwa sababu timu iliperform, ilifanya vizuri, lakini hii haikuperform Sfaxien. Lakini Balla Conte kaonesha ana kitu, amecheza group stage matches, all matches, mechi zote sita kazima kwenye dimba la chini. Ability yake inaonekana miongoni mwa maeneo magumu Afrika katika wachezaji, striker namba 6. Hilo ni eneo gumu kupata namba 6 mzuri, kupata striker mzuri ni eneo gumu sana.
Kuwapata wazuri.
Kwa hiyo when it comes kuna namba 6 anaonesha ana kitu, huyu watu wanamfuata. Sasa kwa age ambayo yuko nayo, ndio maana pia watu wanamkimbilia, wanaona huyu ana muda mwingi zaidi wa kucheza. Balla Conte, one of the best midfielder. That's why unaona hizo timu zinamhitaji.
Watu wengi naamini watakuwa wanajiuliza hiki ambacho na mimi najiuliza. Young Africans wana Khalid Aucho. Kwa taarifa tulizo nazo bado wataendelea kusaidia kwenye kikosi cha Young Africans. Wanamtaka kiungo mwingine mkabaji. Tunafahamu Khalid Aucho amekuwa ni muhimili kwa Young Africans kwenye eneo la kiungo wa chini. Mwalimu au benchi la ufundi au wale ambao wako kwenye kamati ya usajili wanalenga nini hapa?
Okay. Khalid Aucho ili akupe zaidi, pengine unamhitaji pia Balla Conte uwanjani ili Khalid akupe zaidi. Yani sometimes Balla Conte yuko pale bench, Khalid anakupa zaidi. Yani Khalid anaongeza nguvu Balla Conte akija. Kwa hiyo ili umboost, kwanza tunaanzia hapo kwenye hiyo point. Ili umboost Khalid inabidi uwe na Balla Conte.
Asilax yuko peke yake.
Yes, uwe na quality kama ya Balla Conte kwa bench imekaa. Ili Balla Conte umboost uwanjani, unamhitaji Khalid awe bench amekaa, anamwangalia. Kwa hiyo sio lazima wacheze wote. Hata mmoja akikaa nje anamboost mwenzake ambaye yuko uwanjani. Lakini ni wachezaji ambao wanacheza kwenye position moja, kwa maana nambari 6. Sawa. Wote ni bora, wote ni wazuri. Sometimes Yanga wanakwenda katika michuano mikubwa ya kimataifa. Sidhani kama wanamsajili Balla Conte kwa ajili ya domestic league. Wanamsajili kwa ajili ya kuongeza nguvu yao wakafanya vizuri kimataifa. Unapokwenda kimataifa inabidi uwe na qualities. Sio una Khalid tu mmoja katika benchi pale.
Na kuna wakati Khalid alikosekana watu wakapata shida.
Yes, Khalid hayupo, nani anakuja kuchukua nafasi yake? Hauna. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na quality. Na kuna mechi utakwenda kucheza na timu zenye quality ya hali ya juu. Utahitaji kuwa na defensive midfielders yao wawili katika pitch. Wote wawepo. Wacheze double pivot.
Unacheza na Mamelodi hapa shapofungwa turbo kashachukia kutoka huko.
Mamelodi amekuja hapa akasirika tena, katoka kucheza na Dortmund kule.
Unafanya ile.
Kaja hapa akakasirika kama nyati. Kwa hiyo unakutana naye unatakiwa kuwa na Balla Conte, unatakiwa kuwa na Khalid Aucho. Uko naye uwanja, uko nao katika pitch. Wote wahakikishe solid.
Na wapo kwenye best yao.
Yes, wanailinda hii safu ya ulinzi ambayo iko nyuma. Kwa hiyo kwenye hiyo hoja tu kwanza Balla Conte anahitajika ndani ya Young Africans. Lakini eneo la pili, Khalid ni maestro, cheza mpira muda mrefu sana.
Umeelewa? Yanga ni kama anatafuta replacement kwamba Khalidi leo kesho hayupo, maybe kwa umri wake inawezekana kaja kupata injuries. Akipata injuries tunaweza tukamkosa kwenye kikosi. Tunamkosa, tunafanya nini? Kwa hiyo ndo wanafikiria kutafuta replacement ya Khalid Aucho. Na Yanga na wasifu sana kwenye eneo la replacement. Wanakaa na mchezaji wakiona wanatafuta replacement Kabla hajakata moto kabisa, wanatafuta mbadala ili mambo yaende vizuri.
Kabla hajakata moto kabisa.
Kwa hiyo dili ya Balla Conte kwa Young Africans wanahitaji, yaani kwa kuli hali wanamhitaji Balla Conte Young Africans kutokana na mazingira ya Khalid Aucho ambayo yuko nayo sasa hivi. Unaweza ukawatumia wote, unaweza ukawapa game moja moja, unaweza ukampa mmoja ukamweka mmoja nje, mmoja akacheza baadaye akatokea benchi akaingia. Hayo yote hapo, na Yanga inashiriki michuano mingi next season. Kwa hiyo kama inashiriki michuano mingi, maana yake lazima uwe na wachezaji wengi, rotation iwe kubwa. Khalid anaweza kachoka. Next season ni ngumu pia, ni kubwa. Yanga na future kubwa kwenye next season. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kidogo inakukost wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe na qualities nyingi kwenye kikosi.
Kabla tujaingia kwa upande wa Simba, kwa sajili hizi ambazo za kimataifa zinatajwa Young Africans kuwa Conte na Dumbia, inatosha kuifanya ile Young Africans ambao wao wanaamini inahitaji kwenda kufanya vizuri kimataifa, na ukichanganya na wachezaji ambao wapo pale kwenye kosa Young Africans?
Yeah, nadhani so far kwa wachezaji ambao wanahusishwa, wewe umetaja wachezaji ambao wanahusishwa kwa sababu so far hakuna hata mmoja ambaye ni rasmi. Naposema rasmi namaanisha kutangazwa na wenyewe na club. Tunasikia tu Celestine Ecua ameingia kwa vithibitisho. Wewe inawezekana ukawa umeona na sign time tayari, lakini sio rasmi. Hutakiwi kusema rasmi sababu sio kazi yako. Lakini tukija kwenye aina ya wachezaji ambao wanahusishwa, Dumbia attacking midfielder well, kwa sababu umemchukua pia Celestine Ecua, hauna guarantee kama next season Pacome unaye. Pacome hujui hajasaini, sawa, hujui kama utakuwa naye au hautakuwa naye. Kwa hiyo lazima ujihami mapema. Ukiwa naye well and good, utakuwa na depth kubwa ya kikosi. Celestine Ecua, Dumbia kwenye eneo la kushambulia tayari una call it. Tukija katika eneo la kiungo, eneo la kiungo unaye Mudathir Yahaya, unaye Duke Abuya, unaye Khalid Aucho, unaye Aziz Andabwile, unaye Balla Conte let's say ameingia kwenye kikosi, maana yake tayari una quality nzuri ya midfielders. Sawa, unaangalia eneo gani jingine la kwenda kuboresha. Kwa hiyo so far kwa nyota ambao wanahusishwa nao mpaka sasa hivi tayari wana quality, qualities tayari ziko pale, lakini sidhani kama wamemaliza. Nadhani wataingia tena sokoni kwenda kuongeza. Of course wana timu nzuri ambayo imejitosheleza, lakini naamini wataenda kuongeza tena kwa sababu striker pale kuna taarifa pia wanakwenda kuongeza striker mwingine ambaye atasimama pale juu kwa ajili ya kupokeza na Prince Dube.
Sawa, Conte naye anataja kwa upande wa Simba. Kwa namna ambavyo Simba umeishuhudia Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anacheza eneo la kiungo wa chini hayupo tena kwenye kikosi cha Simba. Inaweza kuwa ni rahisi kwake tofauti na kienda na Young Africans.
Fabrice Ngoma alikuwa anacheza kwenye box zote mbili. Duru la kwanza kidogo akacheza kama kiungo wa chini, baadaye akaja ku advanced na kusogezwa juu kucheza kwenye box ya juu. Balla Conte kwangu mimi, kwa ukiniuliza uhitaji wa Conte kwa Simba na Yanga, yenye naamini Simba anamhitaji sana Conte kuliko Yanga.
Wanamhitaji sana.
Wanamhitaji sana yeye kwa sababu safu yao ya kiungo cha ulinzi, kiungo wa ulinzi ambaye anacheza vizuri ni huyu Kagoma. Okejepha almost ame flop tangu amekuja hapa. Deborah Fernandez ame flop alivyokuja hapa. Una Yusuf Kagoma peke yake katika hilo eneo. Sawa. Sasa Yusuf Kagoma sio kiungo mbaya, ni kiungo mzuri sana, mzuri supportive kwenye build up, mzuri supportive timu haina mpira, sawa, mzuri supportive kwenye sana sana hayo mawili build up, kwa sababu build up kwa Simba kiungo wa ulinzi anatumika. Timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina mpira kwenye kukaba atakaa njiani, lakini tukija kwenye daraja la hawa nyota wawili kwa maana Balla Conte na Kagoma, Balla Conte ni advanced zaidi. Sasa tunakuja kwenye swala la daraja, class ya Conte ime advance zaidi, na lakini hapo niweke akiba ya maneno, nazungumzia hayo kwamba ame advance zaidi kwa level tulivyomuona akiwa na Sfaxien. Kuna kuperform na ubora wako ukiwa na Sfaxien, afu ukiwa Tanzania na Simba mambo yanaweza kana tofauti, sababu hii ni gambling, hii ni kamari. Unaweza kumsajili Balla Conte kwa maana na quality ya hali ya juu ukamleta pale na si deliver. Sawa. Kwa hiyo Kagoma yupo, Balla Conte akiingia kwenda kukutana na Kagoma wakashindania namba ili amboost Balla Conte aendelee kuperform kama ambavyo alikuwa anafanya akiwa Sfaxien. Sawa.
Kwa hiyo Balla Conte kama atadeliver kwenye daraja ambalo alikuwa ana deliver Sfaxien, ana vitu vingi kwenye build up. Tumemuona, Watanzania wamemuona kwenye Confederation mechi sita kazima zote, supportive kwenye build up, anashuka chini, anachukua mali, anapiga pasi rula na zinafika. Ana uwezo kupiga long ranges, mipira mirefu kwenda mbele. Yes, anasogea, yani yupo comfortable, akichukua mali akificha uchukui kwa haraka.
Anatembea na mali.
Kwa hiyo ni mchezaji wa kaliba hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuna daraja fulani hivi anasogea ukilinganisha na Kagoma, lakini Kagoma sasa ndo amesha click kwa maana ya kufanya vizuri ndani ya ligi yetu. Huyu hatujamuona akiwa anacheza katika ligi ya Tanzania. Good thing ni kwamba alicheza dhidi ya Simba na akaperform. Simba ni timu ya Tanzania, kwa hiyo wao wamecheza nao and still akafanya vizuri, lakini otherwise ni usajili ambao unafikiria Simba akiupata watakuwa wamefanikiwa zaidi. Yaani Yanga na Simba, Simba anamhitaji zaidi Balla Conte kuliko daraja la Yanga.
Lakini hapo hapo ndani ya Simba kuna mambo mengi ya nje ya kuijenga timu yanazungumzwa. Gharibu, kwa namna ambavyo unaofahamu mpira, inawapa afya kiasi gani katika kipindi hiki ambacho ilibidi wawe busy kuijenga timu yao?
Rudia tena.
Kwa namna ambavyo wewe unaufahamu mpira wa Tanzania, namna ambavyo stori za nje ya uwanja Simba zinazungumzwa, sijui mara huyu aondoke, huyu aondoke, huyu, na kipindi ambacho hiki tuko kwenye kipindi cha usajili ambacho ilibidi wawe busy kuijenga timu, inawapa afya kiasi gani kuelekea mwanzoni mwa misimu inayokuja?
Simba ina uongozi. Hizi maneno yanaongelewa nje ya uongozi. Yaani yanaongelewa, kuna mashabiki wanachama nini. Wanaongea na watani pia wanapiga mabomu humo ndani.
Nao wanatiatia kachumbari.
Ehe. Nimeona Ali kaandika sijui tajiri kasema katoa zaidi ya bilioni 80 wakati hata supu hatujawahi kunywa. Umeelewa vitu vya namna hiyo. Lakini kwenye uongozi unatakiwa kusikiliza miruzi. Sawa? Yaani haya mambo ambayo yanaongelewa huku nje ya uwanja hawataki kuyazingatia sana. Yapo ya kuchukua ni yale kwamba mashabiki wanaumia, wanachama wanaumia. Sasa namna gani nyinyi mnaenda kutengeneza timu?
Hiyo ni ujumbe tu wa moja kwa moja, yani ishara ya moja kwa moja kwamba mashabiki hawako comfortable na hii.
Yes. Kabisa. Kabisa yeye. Na usiseme viongozi na wao wanaumia. Of course nitakuelewa ukiniambia viongozi wanaumia, nitakuelewa. Lakini tunapewa dhamana. Sasa 4 years mmepewa dhamana, mfanye hivi mfanye hivi, afu mnashindwa kufanya hiko kitu. Maana yake kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo inabidi mkibadilishe, ndio tafsiri yake.
Yes.
Kwa hiyo mshabiki mwanachama ambaye analipia kadi anavyolalamika huku nje yuko sahihi. Hata ambaye sio mwanachama, shabiki tu naye yuko sahihi kulalamikia kwa sababu anaona vitu haviendi sawa, yeye anaumizwa na timu yake, si ndio? Kwa hiyo nyinyi ambao mko ndani mnatakiwa kujitafakari wenyewe. Mjue kabisa kwamba tunaikomboa vipi hii timu ili iende kufanya vizuri. Kwa hiyo ndani sidhani kama ndani kuna migogoro. Nadhani ndani wamekaa wanatengeneza picha ya Simba inayokuja, ya season inayokuja. Good thing ni kwamba tayari wana project nzuri ambayo imeanza kwenye last season. Kwa hiyo sifikirii kama wanaweza kuiharibu ile project. Kuiharibu ile project ni kuchukua tena kundi la wachezaji wengi kuwaleta ndani ya kikosi. Of course kwa sisi wanahabari wakichukua wachezaji wengi ni story, sisi tunauza, si ndio?
Yeah, sisi tunauza.
Views zinagonga.
Tunakuja kama hivi tunachambua.
Yes, lakini kwa maslahi yao sidhani kama wanahitaji depth kubwa ya wachezaji wapi kwenye kikosi chao. Wanahitaji maeneo fulani ya kuboresha, ni wachezaji wa tano hivi maximum wanatosha, ambao wanaweza kwenda kuongeza nguvu kwenye yale mapengo ambayo yamesalia ambayo hajafanya vizuri. Project yao ni nzuri. Fadlu ameanza nayo, naamini next season watakuwa na ushindani zaidi.
Tumalize na hili. Vilabu vinne kutoka Tanzania ambavyo vimeenda kwenye mashindano ya CAF msimu unaokuja. Singida Black Stars wana Miguel Gamondi, Azam FC wana Florent Ibenge, Simba wana Fadlu alikuwepo msimu uliopita, tunafahamu alichokifanya. Young Africans hawana kocha, lakini tunafahamu namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kimataifa miaka ya hivi karibuni. Gharibu, utakubaliana na maoni yangu kwamba tunaviona vilabu vinne kwenye group stage ya CAF msimu unaokuja?
Tunatamani iko kitu kitokee. Tunatamani sana kitokee.
Kwa namna ambavyo vilabu vimejipanga na hivi ambavyo mabenchi yao ya ufundi yanaonekana.
Of course, kuwezekana inawezekana kabisa. Nasema inawezekana kabisa kwa sababu ya material. Achana na technical staff.
Ya Singida, ya Azam,
Material ya wachezaji. Material ya Singida ni material ya group stage. Yaani inafanana kuwa group stage aina ya quality ambayo wako nazo.
wala haitokuwa taarifa ya kushtua.
Wala sio story kuwa group stage. Na wale itakuwa story sana kwa kusema Singida ni mpya, itakuwa story. No, zipo timu mpya zimeenda group stage mara nyingi tu. Ikiwemo Namungo. Timu mpya tu. Season yake sio ya pili ile group stage.
Hiyo si wanasema kwa sababu ya corona tu.
Corona ndo ameenda. Kwani ule msimu timu zilienda? Walienda. Aya, Namungo Corona. Wameenda group stage Black Bulls kutoka hapo Mozambique.
Mozambique.
Juzi tu, timu ya juzi tu hii, Lajin Nagli ameanzisha timu, amefanya investment ya kutosha, wako group stage. Umeona? Kwa hiyo kwenda group stage kuwa mapema is not an issue. Lakini Tukija kwenye timu zetu kama swali lako la msingi lilivyo, Azam wana quality ya Group Stage Confederation, Singida wana quality ya Group Stage Confederation, Simba na Yanga ndo almost kama given tu, matimu ambayo tayari Yes, matimu ambayo tayari inaweza katokea tu accident kwamba da hawajaenda bahati mbaya mara moja moja.
Pai hiyo 22 ya 7. Mimi naamini Simba na Yanga wasipoenda group stage misimu ya hivi karibuni, kocha lazima anyonge kichwa.
Of course, yeah. Kwa hiyo naona timu zote zina huo msuli wa kwenda, lakini kufika kule kuna DNA pia.
Haiwezekani bosi aweke bilioni 87 afuzu makundi.
Nazungumzia hizi mbili kwa maana Azam na Singida.
Hizo, Singida na Azam.
Yes, kuna DNA. Kwa mfano kama Azam anakosa tu bahati, lakini almost kila kitu wanafanya, jitihada nyingi wanazifanya, wanakosa tu ile bahati ya kwenda kule. Kwa hiyo wanahitaji kwenda mara ya kwanza. Sasa maybe inawezekana ikawa ndo next season. Singida wana quality tayari. Sawa. Ndo mara ya kwanza kama Black Stars wanakwenda kucompete huko, wana kikosi.